Huenda hii ikawa habari njema kwa wale wote ambao walikuwa wapenzi ama mashabiki wa penzi la Rayvanny pamoja na Paula, na pengine kilo kidogo zilipungua, yani uzito ulipungua, walikonda ghafla kutokana na purukushani purukushani za siku mbili tatu hapa, mara tu baada ya kutokea yale ambayo yalitokea kuhusiana na wawili hawa kusemekana kwamba wako tofauti, wametofautiana, yani kidogo kumesheksheki na mambo si mambo tena, na habari ambazo zilikuwa zikielezwa kwamba watu hao wameachana kutokana na kwamba kila mmoja alimblock mwenza, I mean alimunfollow mwenzake, lakini Rayvanny alienda viral kabisa, akaenda akamblock na posti zote, picha zote ambazo alizipiga pamoja walikuwa wamezifuta wote kwenye Instagram page zao. Ni dalili ama ni ishara mbaya sana kikitokea kitu kama hiki kwenye mahusiano. Mara nyingi sana kuna kuwaga hakuna maelewano na pengine kuachana kabisa. Nikawa na kusogezea hizi taarifa mara kwa mara kukufahamisha mwendelezo haya mambo, lakini sasa guess what, ni kwamba mambo yamerudi kuwa mazuri. Nilikwambia mimi huenda kuna kamchezo ama pengine ni kweli waliweza kukorofishana, lakini kama unavyofahamu, kama kila mmoja anafahamu umuhimu wa mwenzake, kuombana msamaha ni jambo la muhimu sana katika maisha ya binadamu, especially ya mahusiano. Of course, kama unamhitaji zaidi mwenzako, basi kunapotokea mambo ya kukosana kama hayo, ni vizuri kujishusha na kuomba msamaha. Kwa hiyo hapa huenda Rayvanny ameweza kumwomba msamaha Paula, lakini hajaomba tu msamaha hivi hivi, na amepeleka na zawadi kabisa kama namna fulani ama njia fulani ya kuomba msamaha kwake na muweze kumuelewa. Kwa sababu nilikuwa nakwambia kwamba tuna uhakika sana kama Paula ndiye aliyefanya mistake. Pengine inaweza ikawa ni nani? Ni Rayvanny, kwa sababu Paula kama mtu yule ni anasomeshwa na Rayvanny, kila kitu anategemea kwa Rayvanny. How comes leo hii uende ukamzingua? Unajua kabisa yule ni sponsor, nikimzingua tu mimi yani huenda elimu yangu inaweza ikakata hapa, kwa sababu namtegemea sana. Lakini hatuamini katika hilo, kwa sababu kweli wanaofahamu wenyewe kwamba ni kitu gani ambacho kiliwafanya waweze kutofautiana ama kutokuelewana kwa siku hizo mbili tatu ambazo kwa kweli ziliacha bumbuazi na sintofahamu kubwa huko mtandaoni. Lakini sasa hivi kila mmoja amemfollow mwenzake, yani kila mmoja amemrudisha mwenzake kwenye akaunti yake. Lakini cha zaidi ni kwamba Paula kupitia kwenye Insta story yake, jamani Instagram, aliweza kuposti video kama mbili hivi ambazo zinamuonyesha akifurahia zawadi ambazo amepewa. Of course midoli. Hii midoli hivi ina siri gani? Ngoja niulize. Fayma na mdoli. Kuna huyu Zuchu naye juzi kati hapa naye alituambia tumsaidie kumwambia bebi wake asante kwa kumletea mdoli ambaye alikuwa anamhitaji kwa siku nyingi sana, na amempelekea hiyo zawadi ambayo anaifurahia sana katika maisha yake. Na watu tukasema ni Diamond Platnumz huyu ambaye amemwagizia zawadi hii, na hata Juma Lokole alithibitishia hilo. Sasa hivi tunamuona naye Paula. Paula ukirudi nyuma, kuna siku nilikinyaka hiki kitu kupitia kwenye Insta story yake, sema tu nikakitunza, nikasema ngoja nikitafutie siku, lakini leo hii nimeweza kupata jibu. Kuna siku Paula kupitia Insta story yake aliweza kuposti picha ya mwanadada fulani hivi ambaye alikuwa amelala of course, na amelala kwenye yule mdoli mkubwa kama wa Zuchu. Then Paula akaandika caption, akaandika I want, yani ni kama alikuwa anahitaji. Sasa yeye alikuwa anamuomba mama ama mpenzi. Lakini siku hizi, I mean siku moja iliyopita, nazungumzia hiyo siku ya jana of course, aliweza kumposti sasa, aliweza kuposti hii midoli tena ikaletewa miwili mikubwa kweli kweli, na akawa ameweka dedication ya wimbo fulani hivi kama kwamba yani azifu ni kwamba ni kweli walikosana, sasa wamerudi, wamerekebishana of course, ama wameombana msamaha, na aliweka dedication ya nyimbo ile ya Penzi Limetaradadi. Of course yule ambao unaimba hii zawadi nilopewa, macho ni pepesi wapi, kipofu mikwangu sioni, penzi limetaradadi, ehe. Na ule wimbo mwingine wa Zuchu kwamba ule filimbi nitapuliza, ule wimbo ule, yes, kuita ndege waje, raha zimefululiza kwako natokaje, yani ndio nyimbo ambazo ameziimba. Lakini ukifikiria dedication ama maneno ya hizo nyimbo zote mbili alizoziplay hapo ni zimebeba ujumbe kabisa, kwa maana ya kwamba zawadi hizo ambazo amepewa, yani hawezi, yani Hawezi kueleza namna ambavyo ana furaha, lakini pia anakuambia penzi limetaradadi. Kwa wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba hawatorudiana, wengine walikuwa wanasema kiko wapi, tuliwaambia ninyi Paula, tulikuonya. Watu wako serious. Na katika hizo video ambazo Paula ameziposti ni kwamba hizo zawadi zimemfikia kule Uturuki, sio pengine popote, hizo zawadi zimemfikia kule Uturuki. Na kama unavyofahamu kwenye kile chumba chake kuna picha fulani pale ukutani ambayo inamuonyesha yeye pamoja na mubebe wake huyo Rayvanny. Ile picha bado ipo pale. Ina maana kama kweli kungekuwa na tofauti kati ya hawa watu, ama tuseme okay, hizo zawadi hakupewa labda na Rayvanny, kama wamekorofishana, kwa nini ile picha pale iwepo? Unajua kuna hasira nyingine mtu utamani kumuona hata au utamani kumuona mhusika hata mbele ya macho yako. Yaani unatamani hata kama kuna picha zake uzivunje, ufanye nini, yani kabisa kabisa. Lakini naiona ile picha pale ukutani ipo na anafurahia hizo zawadi ambazo amepewa, huku akisema kwamba penzi limetaradadi, filimbi atapuliza, kuita ndege waje, sijui na mambo mengine kama hayo, kwamba raha zimefululiza, na anakwambia kwake hajui anatokaje. Kwa hiyo huyo ni Paula. Ukijaribu kufikiria kwa vile vitu ambavyo vilikuwa vimetokea, huenda wawili hawa tayari wako sawa, lakini pengine hakukuwa na kitu ambacho yani tuseme labda tu aliamua kufanya vile, lakini ukijaribu kufikiria hapa na zawadi juu zimeletwa, basi tuamini kwamba huenda walikosana, lakini sasa hivi wameombana msamaha na maisha mengine yanaendelea. Unaona yale mapenzi ambayo yako serious jamani, kwa sababu light kama kweli hawa watu wangeweka mgomo wa kutokurudiana tena kwa namna moja ama nyingine, tayari wangeshamuona Rayvanny si mtu, wangeshamuona Paula labda da, yani hivyo yani. Lakini pengine Rayvanny ana malengo kabisa na huyu binti, kama habari ambazo tunazisikia, na hata mwenyewe alikiri kupitia Big Sunday Live kipindi cha nyuma kidogo, kumweka Paula kama ndio mstari wa mbele sana na kukiri kwamba ni kweli yupo kwenye mahusiano naye ambayo ni serious, na akatuambia Paula hivi karibuni ataenda chuo, na ni kweli tukamwona anaenda chuo. Baadaye tukapata taarifa kwamba ameshalipiwa ada, sio ya muhula tena, ni ya mwaka mzima tayari imeshalipwa pale, ambapo kila muhula inalipwa milioni 50, na maana anashirikiana Rayvanny pamoja na mama yake. Tulivyoona siku hizi Paula anakuwa anamposti sana baba yake, tukasema labda ndio sababu ya Paula kuachana na Rayvanny, pengine baba hataki kabisa huo ushenzi. Yaani kabisa mimi nimerudi, mambo yako na Rayvanny sitaki kabisa kuyasikia. Sababu labda pengine baba anahisi kama ni aibu fulani hivi kwa mtoto wake binti mdogo, alafu amejiingiza huko na mambo mengine kama hayo. Kumbe sivyo, watu hawa bado wako pamoja na wanaendelea kuyafurahia mahusiano yao. Huenda walikosana, nimekwambia, lakini pengine labda hawakuwa wamekosana. Lakini kwa kuangalia tu hivi kwa akili ya kawaida, unaweza ukafikiria kwamba huenda, yani tuseme walikuwa wamekorofishana ama kulikuwa na tofauti, lakini wameweza kuzimaliza na sasa hivi kuendelea na maisha mengine yao ya mahusiano. Hawakuweza kuendelea kuweka pale udhaifu, kwa sababu hiyo ingekuwa ni fimbo kubwa sana. Watu wengi sana wangemnyoshea Paula vidole, wangezidi kumwambia si tulikwambia wewe ukajifanya usikii. Rayvanny naye mtu, kwa sababu story nyingi sana Paula anazozipataga ni kuhusiana na Rayvanny. Yani kesi nyingi sana imeshafikia stage mpaka watu wanamshauri Paula, embu achana na huyo Rayvanny, embu focus kwenye kusoma kwako, kwa sababu uko mbali, hujui wewe huku anafanya kitu gani, na hao wanawake ambao mostly anakuwa anawaposti anajifanya ni challenge, hujui ameanzia wapi huko mpaka wameweza kupostiwa hizo picha. Mambo ni mengi, I mean mpaka kuja kuposti hizo video, mambo ni mengi sana mtandaoni na mambo mengine kama hayo. Of course long distance relationship ina changamoto, ndio always huwa anasema, lakini kikubwa ni kuaminiana tu. Of course uaminifu ndio kitu ambacho kinajenga mambo mengi sana, lakini ukiendelea kufikiria negative na hivyo uko mbali, kwa sababu mtu kama akiamua kukuchitia, hata kama uko naye hapo nyumba moja, hata kama amelala kitanda kimoja, mzee anaweza akakuchiti vile vile, akachati kwa hujui kinachoendelea. Yaani kabisa kabisa. Kwa hiyo kama mtu ni hulka yake atafanya tu hata kama wewe upo. Kitendo cha kukaa mbali wala kisikuumize kichwa kwamba hey, nipo huku jamani kule sijui nini na nini. Yani just kikubwa ni imani tu, na as long as anaonyesha kukujali, kukuthamini na kila kitu, labda kama apunguze upendo ndio hiyo ni issue nyingine. Ama kugundua, unajua wanasema tatizo sio kuchepuka ama kufanya nini. Issue ni kwamba nigundue kabisa kwamba, ila kuna wale ambao wana moyo jamani, kwamba hata kama mimi nimekukuta hivyo umenisaliti, lakini sitokuacha. Wapo aina hiyo. Sasa sijui Paula ni upande gani, lakini alisha kuthibitisha kwamba ni mtu ambaye ana wivu, na pengine huo wivu wake ndio unamfanya aweze kukasirika mara kwa mara kutokana na hasira zake fulani fulani hivi za haraka. Anyway, hebu drop comment yako kuniambia hilo, wewe ambaye ni shabiki wa mahusiano haya, je, umelipokeaje, umefurahia vipi? Na najua kuna wale mahaters ambao hapa ni kama wamepigwa na kitu kizito kichwani, kwa sababu walikuwa wanapenda sana haya mambo yaendelee, yani kwamba wasiwepo tena kwenye mahusiano, lakini sasa hivi wamerudi na wanaendelea pale ambapo waliishia. Mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.